Thank you, Lord Jesus. Thank you, El Shaddai. Thank you, Elohim. Thank you, Lord Jesus. Sema, Bwana Yesu, huyu ambaye nimekaa na yeye leo, naomba umwangalie na jicho la huruma, msamehe dhambi zake, mkubali siku ya leo na ukubali familia yake. Bwana wa rehema, mambo yanayoonekana na yanayosikika duniani yasimpate yeye wala familia yake. Baba, linda huyu na ulinde familia yake, linda maisha yake, mtetee milele, kwa maana unaweza. Ewe ni mwaminifu na muweza wa yeyote. Nataka umuombee dakika 2 tu, Mungu amlinde na Bwana atuondoe tokana na janga hizi zinazofanyika kila mahali, janga za mvua, watu kufa ovyo ovyo, tukataa in the name of Jesus. Omba kwa ajili ya mwenzako, omba kwa ajili ya familia yako pia, jiombee na umuombee, jiombee na umuombee in the name of Jesus. My Father Lord, I know that you are able. Shakarabaganda bazezia antana shalivavevokepa. Yes, muombee na ujiombee, muombee na ujiombee. Tutafutie wimbo unaosema usinipite Mwokozi unisikie, ndio tutaimba after haya maombi. Usinipite Mwokozi, Brother Makau utatafuta huo wimbo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme uishie na uwezaye, na kushukuru kwa sababu ya wema na uaminifu wa jina lako, mfalme wa amani. Baba, kama vile umenilinda tokana na janga hizi, ninaomba ya kwamba watu wao ukawalinde na ukawahifadhi, usikubali kuwaachilia, lakini wacha mkono wako ukawe juu ya maisha yao. Bwana wa mbinguni, hatutahesabiwa katika mabaya yanayopatikana na yanayotendeka katika dunia hii, lakini Bwana wa mabwana, tutahesabiwa kwa mema na makuu utakayoyatenda. Naomba ulinzi wako Bwana, ninakatana na maji hayo, ninatangaza yatambeba yeyote ambaye ameitanishwa nasi Bwana, hayatabeba mali zetu, hayatabeba mali zetu in the mighty name of Jesus. Enyi maji mnaozunguka Kenya, hamtatuletea hasara. Tumekataa hasara, maana kwetu Biblia inasema mvua itakuwa ya baraka. Hii inayonyesha ambayo ni ya mafuriko, hii ambayo inanyesha inaletea watu hasara, hii haijanenwa kwetu. Biblia inasema kwetu itakuwa ni mvua ya baraka, itakuwa ni mvua ya mavuno. Baba, vivyo ndivyo ambavyo umesema katika kitabu cha Chronicles, lepasoto belaila ajagia jabel baharaida. Ninatangaza siku ya leo ya kwamba mafuriko, mafuriko Kenya, in the mighty name of Jesus. Nisikie vizuri siku ya leo, hautatupeleka hasara wala watu wetu hawataenda hasara. Sisi tumekataa, maana tunaijua mvua ambayo Baba ameinena kutuhusu itakuwa ni mvua ya baraka. Iko katika Deuteronomy 28 and verse number 12, inasema ni mvua ya mavuno, inasema ni mvua ya baraka. Baba, hiyo ndio tunaomba siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme uishie. Bwana ni asante. Tangaza hakuna hasara kwa mafuriko. Shika ye mkono utangaze ye mkono. Yes Lord, tangaza hakuna hasara kwa mafuriko, hakuna. Microphone please. Sijui kwa nini hii inaleta shida. Hakuna hasara kwa mafuriko, hakuna hasara kwa mafuriko. Tangaza hivyo katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema katika kitabu cha Deuteronomy 28 and verse number 12, sisi mvua kwetu itakuwa ni ya baraka, mvua kwetu itakuwa ni ya baraka, sio ya hasara.
Tangaza siku ya leo mvua ya baraka, ya baraka, ya baraka, sio ya hasara, ya baraka, sio ya hasara, ya baraka, ya baraka, ya baraka, mvua ya baraka sio ya hasara, in the name of Jesus. Thank you Lord. Okay, nisikize ukiwa umeinamisha uso wako mbele za Bwana. On Wednesday niliondoka nyumbani vizuri asubuhi na mapema saa 10 na kitu ndio ninatokaga nyumbani nikienda kwa studio Muoroto. Wakati nilipiga roundabout, cha kushangaza ni yale magari niliona kwa hiyo barabara yamezimika, mengine yameanguka kwenye mitaro. Nilipokuwa ninaweka full light ya gari langu, nikapata ya kwamba barabara yote imekuwa maji na imekuwa ni mvua ambayo haizuiriki. Na wakati ambao nilikuwa ninaenda, nikafika pale kwa karibu na junction ambayo iko hapo ya kuingia Garden Estate, gari yangu ikatoa taa ya betri na ni usiku, maana maji ni kama yaliguza mahali ya haifai kuguza. Na saa hiyo unasikia maji ni kama yanasukuma gari, na niko peke yangu. Nikamkumbusha Mungu kuna kazi kubwa sana sijaifanya. Ndio Bwana aliniambia basi na wewe usipite njia hii. Nikaamrishwa nirudi Ridgeways, nisunguke mpaka Garden Estate, nitoke na Garden Estate na nyuma. Kwenda kusunguka pia kufika kwa Catholic ile ambayo iko pale karibu na Marurui, nikapata ile maji yote nilikuwa ninatorokea imenigojea hapo, na bila kujua nikajipata nimeingia na nimefika katikati. Lori ikaja ikaanza kunisukuma kando ya barabara, na ilibidi nikatalie kwa barabara. Mwenye lori akaniambia yeye haendi, na mimi nikamwambia na mimi siendi. Tulikatalia pale mpaka yeye mwenyewe, nikatumia nguvu na mamlaka ambayo nimepewa, kamwambia utapita hapa uende na uniache na mimi niende. Ndio alikubali kwenda wakati nitumia power and authority. Nilipofika studio waliniambia surely wewe Mungu amekuita. Wapendwa, kama Mungu alinilinda usiku huo, na ni usiku ambao shetani alikuwa anataka niaibishe, either aniangushe kwa maji, either niende na maji, ama gari lizimie kwa maji, lakini Mungu alikataa kabisa. Nilimwambia Mungu ya kwamba watu wangu hakuna atakayeenda na haya maji, wala atakayepata hasara kupitia haya maji, in the mighty name of Jesus. Thank you Jesus. Sikia, Friday tukatoka hapa after fellowship tukaenda maombi, na baada ya maombi tukasema ya kwamba turudi sasa nyumbani. Tukienda kurudi nyumbani tukapata watu magari haiendi, watu wamesimama pande hii na pande ile nyingine. Tukauliza nini kinaendelea, tukaambiwa kwenye barabara tunayoipitia kuna damu pia imepasuka na imefunga barabara. Nilipoyakumbuka yale maji ambayo niliyaona pale Ridgeways, niliambia wale tulikuwa na wao itabidi turudi tulale mahali pazuri, lakini hatuwezi tukajipeana kwa haya maji. Na ilikuwa kitu kama saa 5 ya usiku, maana sisi hupenda sana kuomba masaa ya usiku wakati ambao watu wamelala. Ilibidi turudi, lakini kuna watu wanapita hiyo njia ama barabara hiyo. Saa 10 wakanipigia simu wakaniambia barabara imefunguka, iko sawa, sasa unaweza ukasafiri. Tulipokuwa tunasafiri tuliiona ile damu ambayo tulikuwa tumeambiwa imevunja, na kweli kabisa hakuna gari lingepita mahali pale. Wapendwa, there is God in heaven. Either ni usiku ama ni mchana, Mungu atakulinda. Atalinda mali yako usiku na mchana. Atalinda chochote ulicho nacho usiku na mchana. Mungu hatakupeana mikononi mwa maadui katika jina la Yesu. Na Bible inasema katika kitabu cha Deuteronomy 28 and verse number 12 ya kwamba sisi kwetu mvua itakuwa ni ya baraka na ni ya mavuno, in the name of Jesus. Shika mkono wa mwenzako, inua juu, tuombee hilo jambo kwanza, alafu tuendelee katika jina la Yesu Kristo. Leo kama vile pastor alitangaza, Kuna kitu kinaenda kufanyika cha ajabu ndani ya maisha ya mtu. Kile sielewi ni nani huyu Mungu amelenga, lakini najisikia ya kwamba leo nimebeba upako wa kufanya mtu aruke mahali. Nimebeba upako wa kufanya mtu atoke ndani ya tatizo na shida fulani. Ninasikia leo kuna mtu atapona magonjwa. Leo kuna mtu hatalia tena. Leo kuna mtu ambaye atakombolewa kabisa in Jesus name. Sema Jesus! Jesus! Hilo jina umeita lina uwezo wa kukuokoa, lina uwezo wa kukuponya, lina uwezo wa kukukomboa. Bartimayo aliliita, miaka yote aibu ilifika mwisho hapo kwa sababu ya kuliita hilo jina. Alisema tu, Yesu mwana wa Daudi, naomba unihurumie. Unihurumie tu. Watu hawa hawana huruma. Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Nina ndugu zangu hawajanihurumia. Wananiweka hapa hata wakati wa jua na wakati wa baridi. Hata kukinyesha wananiweka hapa hata bila mwavuli. I have my sister ambao wamebarikiwa hawana huruma na mimi. Ninao watu tulisoma na wao wamebarikiwa hawana huruma na mimi. Akasema ninao watu wa kijiji chetu hawana huruma na mimi. Wengine wamebarikiwa wameinuliwa lakini hawana huruma na mimi. Imagine every day ninatokea hapa Jesus kutafuta chakula. Na sio ya kwamba watu wetu wamekosa chakula, sahani moja ninaweza nikakula. Bartimayo akamwambia Jesus nihurumie. I have my sister hata anafanya kazi na serikali lakini hana huruma kwangu, Yesu nihurumie. I have my brother ambaye amebarikiwa na ameinuliwa sana lakini hana huruma na mimi, naomba Yesu anihurumie. Nataka uinue mikono, sema Jesus, shout Jesus. Wengine ni watu ambao, watu wale ambao ushawaishika mkono aidha ukasaidia, wakikuhurumia hauwezi ukafanya hiyo kazi tena. Kuna mtu mahali anaweza akakupatia uanzishe biashara, uachane na hizi struggling, but you are like a Bartimayo. Hakuna mtu ana huruma na wewe. Hata wakati huu wa mvua na mafuriko hawakupigii simu, hawataki kujua unakaa namna gani. Una uncles and aunties, relative, cousin, watu ambao unaambiwa fulani ni wenu, lakini hana huruma kwako. Jesus. Nataka tu umwambie Yesu hurumia, shika mkono. Ambia Yesu hurumia huyu nimeshika mkono. Mwambie Yesu tena. Mwambie hurumia huyu nimeshika mkono. Mwambie Yesu hurumia huyu leo. Watu wao ni wengi, hawana huruma kwake. Sema Yesu hurumia huyu leo. Sema Yesu muone huruma. Sema Yesu muone huruma. Gavana yupo, hana huruma kwako. MCA na wale wengine wote hawana huruma kwako. Wafanya biashara, maneighbors, watu ambao wamebarikiwa hawana huruma kwako. But kuna mmoja anaitwa Jesus. Aliitwa na Bartimayo. Achilia mkono wa mwenzako. Inua tu mikono yako, sema Yesu nihurumie. Mwambie ni wewe tu mwana wa Mungu. Mwambie Yesu nihurumie. Inua mikono vizuri, sema Yesu nihurumie.
Sema tena, sema tena. Yani kuna mambo unapitia mazito sana, lakini hakuna mtu ako na huruma na wewe. Wengine wako hapa, una madeni songa sana, lakini hakuna mtu ana huruma na wewe. My God, my God, hurumia huyu mama siku ya leo. Simu ya nani utapiga asikie kilio chako? Nani huyo utakayemwandikia message akumbuke maisha yako? Nani huyo atakayesomesha mtoto wako? Nani huyo atakayekupa chakula wakati wa njaa? Nani huyo atakayeingilia maisha yako? Thank you, Lord Jesus. You are the only God. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengi leo, usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengi, naomba tumuite Yesu, muite kivyako Yesu, naomba unisikie unapozuru wengi, naomba usinipe. Bwana Yesu, oh Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengi, naomba usinipe. Muite tena Yesu, oh Yesu, Yesu, naomba unisikie unapozuru wengi, naomba usinipe. Huu ni mchana mwema ambao Mungu anaweza akabadilisha maisha ya mtu mahali hapa. Kama hauna mtu unaweza ukaita, Yesu yupo kwa ajili yako my sister. Hamna mtu anaweza kukusaidia, Yesu yupo kwa ajili yako. Hamna mtu anaweza kukulipia deni, Yesu yupo kwa ajili yako. Hamna mtu anaweza kukulipia madeni yako, school fees, Yesu yupo kwa ajili yako. Mwite Yesu asubuhi ya leo. Aliitwa na Bartimayo akaitika. Wakati aliitika Bartimayo hakukaa pale tena. Naomba Yesu akuitike siku ya leo, asikie kilio na dua yako, asikie tu maombi yako, aone tu mateso yako. Ni mwamba Mfalme uwezaye, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye rehema zote, shuka leo. Kasombi Bwana, maombi ya watu wako Mfalme. Mwite Bwana atakuitika. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi, my sister. Yupo Mungu mbinguni ajibu. Jesus. Thank you, Lord Jesus. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, yeah, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, mwambie unaweza,
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Jehova Redeemer, Bwana wa rehema, unaweza, mfalme wa ajabu, na kushukuru kwa maana unaweza. Thank you, Lord Jesus. My God, surely you are the Lord. Surely you are the Lord. Unaweza Bwana. Tunapoabudu na huu wimbo, unaweza ukaendelea kumuita Bwana ukimwambia anaweza mambo yako. Labda wewe uko kama Bartimayo, unaweza ukaamuka kwenye kiti chako na ukaja kwenye madhabahu ukainua mikono yako ukimwambia Bwana anaweza. Njoo ulilie Bwana kama Hana kwenye madhabahu. Kuja na matatizo yako kwenye madhabahu. Kuja na kilio chako kwenye madhabahu. Oka kigongona-inĩ ũrĩrĩre Ngai. Madhabahu ya juu na ya chini umekubalishwa. Njoo na matatizo yako, njoo na magonjwa yako, njoo na kilio chako. Oh, oh, oh. Yupo hapa Bwana. Microphone siku ya leo ai
Hata nipewe moja ya waya inaongea vizuri. Jesus, njoo kwenye madhabahu ulilie Bwana. Njoo umwambie hauna mwingine wa kutegemea. Njoo umwambie you are the only hope that I have in my life. You are the only Jesus. Jesus, you are the only hope that I have in my life. You are the only hope. God of Israel, you are the only hope. Oh, Jesus. Njoo ukutane na Bwana kwenye madhabahu. Yupo hapa, yupo hapa Bwana, yupo hapa Jehova, yupo hapa Baba yangu. Jesus, yupo hapa Bwana, yupo hapa. Jesus, God is here. Yupo hapa siku ya leo, yupo hapa Bwana. Jesus, Jesus, you are here today, Father. Nipe sauti nzuri tafadhali, weka bass, nipe sauti nzuri tafadhali, na uinue sauti yangu Baba, ni asante. Shandererere bororoseke yetaribaboria lipapakatamazaya. Jesus is here. Bartimayo sio ya kwamba hakuwa na brothers, alikuwa na wao, alikuwa na sisters, lakini hakuna aliyemkumbuka. Alikuwa na wazazi, hakuna aliyekuwa na huruma na yeye, lakini Yesu alishuka kwa ajili ya Bartimayo. Ninaomba mchana wa leo Yesu akutane na wewe. Naomba mchana wa leo avunje hizo laana. Naomba mchana wa leo aondoe hayo matatizo. Naomba mchana wa leo avunje hizo nila. Naomba mchana wa leo moto ushuke uchome kazi ya shetani. In the name of Jesus. My God, let your power flow. Let your anointing flow. Yes, my God, yes, my God, yes, my God, yes, my God. La papa papa zaya, la kakakarabozea, yerebesheterebabo. In the name of Jesus. Oh, shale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 . Sina mwingine Bwana, sina mwingine, sina mwingine Bwana, sina mwingine, sina mwingine Bwana Yesu, sina mwingine, sina mwingine Bwana, sina mwingine, sina mwingine Yesu, sina mwingine, sina mwingine Yesu, sina mwingine, sina mwingine Baba, sina mwingine, sina mwingine Yesu, sina mwingine. Yesu, Yesu fanya kazi yako. Yesu, Yesu, fanya kazi yako. Yesu, Yesu, fanya kazi yako. Yesu, Yesu, fanya kazi yako. Yesu wangu, Yesu, Yesu, fanya kazi yako. Yesu, Yesu, fanya kazi yako. Yesu mwana wa Mungu, Yesu fanya kazi yako. Yesu, Yesu fanya kazi yako. Oh, Yesu, Yesu fanya kazi yako. Yesu, Yesu fanya kazi. Mwambie Yesu, Yesu, Yesu fanya kazi yako. Yesu, Yesu fanya kazi yako maishani mwetu. Yesu, Yesu fanya kazi yako. Yesu, Yesu fanya kazi yako. Fanya kazi yako Yesu mwana wa Mungu, kwa huyu mzee, kwa huyu mama, kwa huyu kijana. Fanya kazi yako Yesu mwana wa Mungu. Kazi yako ni kufungua waliofungwa. Kazi yako ni kuwaweka watu wako huru. Kazi yako ni kuvunja na kumaliza nguvu kazi yote ya shetani. Kazi yako ni kuharibu nguvu za majini, hirizi, uchawi, uganga, ushirikina, kila aina ya mapepo, kila aina ya uchawi. Baba, siku ya leo fanya kazi yako. Ondoa umaskini, ufukara, ondoa magonjwa, ondoa laana. Yesu, fanya kazi yako kwa hawa wazee, kwa hawa mama, kwa hili kanisa, fanya kazi yako. Jesus. Father, Father, do it for us, O God. Do it for us, O God. Hatuna mwingine wa kutegemea, hatuna mwingine wa kutumainia ila wewe tu, Bwana wa uzima. Father, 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 Father. Thank you, Lord. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Tumuinulie Bwana mikono yetu. Bartimayo alikuwa na watu ambao wangemsaidia, lakini wote walikataa. Baba amewaona watu wanaokuangalia ukiteseka. Amewaona watu wanaofurahishwa na shida zako. Amewaona watu wanaoongea kukuhusu kwa sababu ya kule unapitia. Lakini siku ya leo nimekuambia, I feel the presence of God itakayo kutoa kwenye hii keji ya matatizo. My Father is able. My Daddy is able. Ana uwezo wa kulifanya hili jambo unalolihitaji. Muinulie mikono mahali ulipo. Nataka umwambie tu Yesu, ninakupenda. Sema tu Yesu, ninakupenda. Nisaidie siku ya leo. Baba, wamenikataa, wameniacha, wamenikataa, wamenitenga, wamenitenga, wameniondoa kwenye orodha yao.
Bwana wa rehema, naomba huruma zako. Sema Jesus, Jesus. Pokea msaada. Tuseme tena Jesus, Jesus. Pokea msaada wako. Amukira uteithio waku. Dada yangu, pokea msaada wako. Pokea msaada ndugu yangu. Pokea msaada wako. Father, I thank you. Nataka tuite moto wa Roho Mtakatifu umalizie kazi. Nataka tuite fire mara tatu. After hiyo umshukuru Bwana, atakuwa ametenda na atatenda mambo ya ajabu. Na ninatangaza hivi, ikiwemo minyororo yote ya shetani juu ya maisha yako inaenda kuvujika siku ya leo. Laana zinakatika mchana wa leo. Maneno ya watu ya kukufungia milango yanakatika siku ya leo. Ninatangaza confusion kwenye ufalme wote wa shetani. Maroho yote yanayokumonta, nimekata hizo laini, kata hizo laini, kata hizo laini, kata hizo laini, nimezikata. Hey! Father, tunapoita moto wa Roho Mtakatifu, wacha uchome na uteketeze kazi zote za Ibilisi, na wacha mwanadamu awe huru akakutumikie Bwana wa uzima. Nimekataa ufukara na umaskini kwa watu hawa, ukosefu wa kazi na kunyanyazika maishani, kufinyiliwa na maisha nimekataa, kujuta kwa ajili ya salvation nimekataa. Bwana wa mabwana, leo ndio siku utakayokutana na maisha haya na kuyatenda mambo ya ajabu in the name of Jesus. Nikishout one, una shout fire. Nikisema one, una shout fire bila kumaliza. Na wachana na mwenzako, labda yeye ako sawa, wewe ndio unamhitaji Mungu. One, fire! Two, fire! Three ya mwisho, fire! Receive in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Nasema be free in the name of Jesus. Kwa mamlaka niliyopewa, be free. Be free. Be free. In Jesus' mighty name. Unaweza ukaanza kumshukuru Bwana na ukarudi kwenye kiti chako ukimshukuru na ukijua ametenda, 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 ametenda. Ametenda, ametenda baba yangu, ametenda. He is faithful, ametenda. Amekutana na wewe, ametenda. Ashatenda Baba, ashatenda. Ashatenda baba yangu. Oh, nikupe nini Bwana? Nikupe nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Seme nini, seme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Niseme nini Bwana,
Bali ninashukuru.
niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana?
Nini Bwana, nini Bwana, nini Bwana.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni mwangu.
Asante sana Yesu moyoni mwangu. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni.
Asante sana Yesu, asante sana, sana Yesu. Nasema uinuliwe,
Nasema uinuliwe, nasema uinuliwe moyoni mwangu.
uinuliwe nasema uinuliwe,
Nasema uinuliwe, nasema uinuliwe, nasema uinuliwe moyoni.
nasema uinuliwe. Asante, asante, asante. Mimi nasema asante. Sema nami,
Asante,
tumwambie wote
asante, asante, mimi nasema asante.
kwa sauti. Sema asante,
Asante,
sema asante,
asante, asante, mimi nasema asante.
ma asante, asante. Mwambie tena
Asante, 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 mimi nasema asante.
Jehova, asante, asante Jehova,
Asante, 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 mimi nasema asante.
Baba, wewe unaponya,
Asante, asante,
umeponya watu, umekomboa watu.
asante, mimi nasema asante.
Mwambie asante.
Asante, asante,
Hey. Oh.
asante, mimi nasema asante.
Mwambie tena
Asante, asante,
yale unatenda, yale utatenda.
asante, mimi nasema asante.
Mwambie ni Bwana.
Asante, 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 mimi nasema asante.
Nakwambia Bwana,
Asante, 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 mimi nasema asante.
sema asante,